Mambo vipi mtazamaji, Jilunge Media pote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele, karibu kupitia Sports Link, sehemu moja tu ambapo tunakulinki na yale matukio ya kimichezo ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tunakupeleka viwanjani kuweza kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kupitia viwanja mbalimbali. E bana, leo kupitia Sports Link tunakwenda kulinki kuhusiana na fainali ya kombe la dunia ambayo ilikuwa ikifanyika kule nchini Katari kati ya Argentina lakini pia na UFARANSA usiku wa jana tarehe 18 Jumapili. Tunasema kwamba ni usiku ambao ulikuwa tumwi mtoto dukani. Tunasema kwamba dunia imeridhika na fainali bora kuwahi kutokea duniani usiku wa jana katika fainali zilizokuwa zinafanyika kule nchini Katari kati ya Argentina lakini pia na UFARANSA. Usiku wa jana utabaki katika historia ya mashabiki lakini pia wapenzi wa soka ulimwenguni, na hii inakuja baada ya kushuhudia fainali safi na yenye ushindani wa hali ya juu. Ikumbukwe kuwa UFARANSA ameingia katika fainali hii ikiwa ni mara ya pili mfululizo baada ya kufanya hivyo mwaka 2018 na kuibuka na ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Croatia, moja kati ya fainali ambayo ilikuwa ya vuta ni kuvute kwa mwaka 2018. UFARANSA wameingia katika fainali hii kwa nidhamu ya hali ya juu kwa sababu wanafahamu kwamba wanakwenda kukutana na timu yenye mchezaji bora wa dunia, namzungumzia Lionel Messi La Pulga. Huku kwa upande wa UFARANSA wakijivunia Kylian Mbappe, kijana mwenye uwezo wa hali ya juu, lakini pia kijana ambaye amekuja kupitia ulimwengu wa mchezo wa soka, mpira wa miguu, huku akiwa na bahati tunaweza kusema hivyo, ama akiwa na nyota yenye kung'aa, kwa sababu jamaa alifanikiwa kulitua kombe la dunia akiwa na umri mdogo kuwahi kutokea, lakini pia mambo ambayo anayafanya Kylian Mbappe anabaki kupitia midomo lakini pia masikio, bila kusahau macho ya mashabiki ambao wanalitazama soka la mpira wa miguu kwa ukaribu zaidi. Baada ya dakika 120 kutamatika, Mbappe anawafikirisha mashabiki wengi, tena wale wa timu Lionel Messi La Pulga, kuhusiana na kipaji chake ambacho ameweza kukionesha. Jana alikuwa ni vuta ni kuvute kati ya Argentina lakini pia UFARANSA, yani tunasema piga ni kupige, lakini mpira ukafanikiwa kuingia mpaka dakika 120 mpaka kupelekea hatua ya mapernati, huku kivutio cha wengi ikiwa ni performance ya Kylian Mbappe, lakini pia kwa upande wa Argentina mtu kama Lionel Messi ambao walikuwa na consistency ya kufanya mazuri zaidi kupitia mchezo wa jana kati ya Argentina na UFARANSA, ambapo mchezo ulitamatika kwa idadi ya magoli 3-3 huku mikwaju ya penalty ikienda kuamuliwa. Jambo kubwa ambalo liliweza kujitokeza kupitia mchezo huu hapo ni kuhusiana na mchezaji Kylian Mbappe kuweza kupiga hat-trick katika mchezo wa fainali ya kombe la dunia. Yo, inabaki kuwa ni moja kati ya historia ambayo iliweza kuwekwa mwaka 1966. Mbappe anafanya hayo akiwa na umri mdogo zaidi, lakini pia anafanya hayo akiwa anacheza na timu ambayo ina mchezaji ghali zaidi duniani, huku pia akifanikiwa kuchukua mfungaji bora akifuatiwa na Lionel Messi mwenye idadi ya magoli 7, Mbappe akifikisha idadi ya magoli 8 kupitia mchezo wa jana, huku akifuatiwa kwa ukaribu zaidi na Lionel Messi mwenye idadi ya magoli 7, ambapo kwa mchezo wa jana Messi aliingiza kimiani ama alifunga magoli mawili, huku mmoja akilifunga kwa mkwaju wa penalty, lakini pia goli la pili akilipata ndani ya dakika 120. Ni kama bahati tu ilianguka kwa Argentina. Kwa vile mwenye macho atajua nini na maanisha. Yani kama uliweza kutazama mchezo wa fainali ya kombe la dunia utafahamu kwamba UFARANSA bwana walikosa kitu kinaitwa bahati, kwa maana kwamba waliucontrol mpira mwanzo mwisho, lakini pia kukosa zile nafasi za wazi kabisa. Lakini kwa upande wa Argentina huwezi kumtaja Lionel Messi ukaacha kulitaja jina la Martinez, goalkeeper wa Argentina, ambaye binafsi naweza nikasema kwamba ni goalkeeper ambaye ameweza kupeleka furaha kwa wa Argentina kwa sababu amefanya makubwa kupitia mchezo wa jana, mchezo wa fainali, kuokoa michomo dakika za mwisho Dakika za lala salama, mchomo ambao obvious tunafahamu kwamba ulikuwa unaelekea kimiani, lakini pia Martinez kutokana na ubora wake akasimama vyema zaidi na kuhakikisha kwamba Argentina wanafanikiwa kutwaa ubingwa wa kombe la dunia. Dunia mpaka sasa ishafahamu ni ubora kiasi gani ambao Mbappe, lakini pia ni heshima ipi ambayo Mbappe ana deserve kupata kwa sababu ya yale ambayo aweza kuyafanya jana. Yaani Mbappe mtoto kijana kabisa ambaye alihitaji kwenda kuifuta kabisa ile furaha ya Lionel Messi la Pulga kwa yale magoli matatu ambayo aliweza kuyaweka kimiani. Nani ambaye atashindwa kumpa ongera kwa goli la pili ambalo Kylian Mbappe ameweza kulifunga dhidi ya Argentina? Oh wow, moja kati ya goli la mipango, lakini pia ni goli kali kuwahi kutokea. Ni utulivu wa aina yake kwenye boksi. Mbappe anajifungua na kupiga shuti ambalo mlinda mlango Martinez anashindwa kulizuia na kupeleka kilio kwa wa Argentina. Baada ya goli la pili kuweza kufungwa na Kylian Mbappe, tunamwona Messi akiwa aamini kile ambacho kinatokea ama kile ambacho kinakwenda kutokea, kwa sababu tunafahamu baada ya Mbappe kutia kimiani goli la pili, ubao wa matangazo kusomeka 2-2. Ebana, dunia imefurahi kushuhudia moja kati ya fainali kali kuwahi kutokea kati ya Argentina lakini pia UFARANSA, fainali ambayo wengi wanaamini kwamba ilikuwa ni fainali kati ya Lionel Messi la Pulga, lakini pia fainali kati ya Kylian Mbappe, mchezaji ambaye anatabiriwa kufanya makubwa zaidi. Hii inakuja baada ya utawala ama zama za Lionel Messi na Cristiano Ronaldo kuonekana kama zama zao bwana zinakwenda kutamatika. Mimi naitwa Jackson Jambele, hapa naitwa Jilunge Media. Tunakuwa tunakulinki na yale matukio ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, mpaka muda mwingine niseme tu hatuna la ziada.